Mwanamke ni nguzo ya familia, ni nguzo ya jamii yeyote. Anapoelimika mwanamke, jamii inaelimika. Kwa kuliona hilo ndipo likaibuliwa wazo la kujengwa chuo cha mabinti cha Umu Aisha hapa mkoani Singida.
Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa.
Ukitaka msaada mtake msaada Allah na sio mwingine. Katika sura yake Suratul Fatiha pia amesema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hakika wewe tu tunakuabudu na wewe tunakuomba msaada.
Baadhi ya wahadhiri wa dini tukufu ya Uislamu wamefika katika chuo hicho na kupata nafasi ya kuzungumza na mabinti ambao walikuwa wanafanya maandalizi ya likizo ya muhula wa kwanza kwa lengo la kuwakumbusha mambo muhimu wanaporejea katika familia zao.
Ninyi Allah amewachagua, amewaleta humu. Kwa hiyo kurudi kwenu kule mkaathiri mazingira kutokamana na elimu mliyopata, muwe tofauti basi, mkatutangazie dini kule.
Ndio tuko kwenye maandalizi ya kuwasomesha nyinyi muwe ni mudarrisatu baadaye, ili muwe ni kioo cha jamii.
Mkienda manyumbani, yule jirani akija nyumbani kwenu ajifunze, hata kama hujampa haya hata moja, yaani zile nyenendo zako ni kampeni tosha.
Wasaidieni wenzenu kwamba huko ambako wao wanafikiri ni maendeleo, ukweli sio huo, na namna pekee ni kuja kwenye mahadi hii ambaye mimi binafsi naiona kama ndo inaenda kuwa nuru ya mabinti.
Katika Uislamu mwanamke amepewa nafasi ya kipekee ya kuwa mlezi, kwani anapoelimika mwanamke na jamii inaelimika, anapoharibika mwanamke na jamii inaharibika. Hivyo kila mmoja wetu anapaswa kuunga harakati za elimu kwa mwanamke
ili tupate kizazi ambacho kinaendelea kilicho kizuri chenye kudumisha dini. Lazima mazingira kama haya yaandaliwe. Hasa tunapokosa kuwaandalia watoto wa kike mazingira, pale tutakuwa tumekosea. Maisha yetu ya baadaye yamefanya nini? Yameharibika na yamekwisha.
Chuo cha mabinti cha Umu Aisha kinatoa elimu ya kisheria ambayo ni elimu ya kiroho sambamba na elimu ya jasiriamali kwa lengo la kumkomboa mwanamke kielimu na kiuchumi. Kwa sasa kina wanafunzi zaidi ya 160 ambao wanaendelea na masomo.
Tunasoma kumjua Allah tabaraka wa taala, tunasoma tumjue mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tunasoma ili tuwe wake wema baadaye. Na vile vile tunasoma kompyuta na cherehani na mapishi.
Sasa hivi mahadi yetu inaendelea vizuri, alhamdulillah. Mdiru wetu amejitahidi katika mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo basi tunawakaribisheni katika shule yetu. Mashallah, iko vizuri, inafundisha vizuri, ina mambo mazuri mengi sana.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.